Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tuna zoezi hili la usafi linaongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila. Tunafanya usafi katika maeneo mengi. Tumeanzia eneo hili la Airport Terminal 1 kuhakikisha upande wa kushoto na kulia hakuna karatasi, hakuna takataka yoyote inayobaki, lakini pia mahali ambapo kuna mawe, kuna matofali hayako katika eneo sawa, tunafanya usafi. Zoezi hili linaenda mpaka katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia tunavyozungumza hivi sasa kwenye ufuko wa Ndege Beach kwenda Koko, pia kote tunahakikisha usafi. Nia ni kwamba watu hawa wote wamejitokeza vikundi mbalimbali kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, na Tanzania itapata wageni wengi sana kutoka bara la Afrika na nje ya Afrika. Hivyo wote hao wamejiunga kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kwa wao ambacho wanaweza kujitolea ni kufanya usafi ili kuonyesha kwamba na wao wako pamoja na Mheshimiwa Rais. Na mara zote unapopata mgeni nyumbani kwako, familia nzima katika nyumba ile, kila mmoja anakuwa na wajibu wa kazi ambao ameipata. Hivyo kuna kazi kubwa ambayo inaendelea usafi, lakini sambamba na hiyo zoezi la uwekaji wa taa limeshafanyika kwa kiwango kikubwa. Barabara zote sasa taa zipo, lakini ukienda katikati ya jiji la Dar es Salaam utaweza kuona kuna baadhi ya maeneo tumeweza kuweka dustbin kwa ajili ya kutupa taka. Sambamba na hiyo, kwenye fukwe yetu ambayo watu wengi wanaweza wageni wetu wanaweza kupata nafasi ya kwenda kufanya mazoezi, pia eneo lile tumeendelea kulifanya kuweka mazingira vizuri kwa ajili ya usafi. Tunapenda kumshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, nimshukuru na ndugu yangu mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam na Dasi kwa pamoja, lakini pia na wadau wote ambao wamejitokeza wenyewe kwa mapenzi yao kuja kufanya usafi, kuhakikisha kwamba zoezi hili ambazo Mheshimiwa Rais analifanya na wao linawaunga mkono. Wako vijana wetu wa bodaboda wako hapa, wako vijana wa machinga wapo, zipo kampuni za usafi zipo taasisi za dini mbona wako vijana wa BAKWATA wako hapa, wako vijana wa wako, kwa maana inaonekana watu wamejitokeza wenyewe, wako akina mama wamejitokeza kuhakikisha tunafanya usafi. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari, wamejitokeza waandishi wengi wa habari kuhakikisha zoezi hili linakuwa la mkoa wa Dar es Salaam, zoezi hili linakuwa la wilaya ya Ilala, kuhakikisha kwamba tunapokuja kuwakirimu wageni kila mmoja ana jukumu lake. Mkuu wa mkoa wetu ameshazungumza kwamba wale ambao tunatumia hii barabara, ndugu zangu wa bodaboda, ndugu zangu wa bajaji, sasa tukae mkao, kwa maana katika hizi siku tunafanya reheso ya namna ya kuwapokea wageni. Lakini pia na ndugu zangu wenye magari pia wahakikishe kwamba tunawafuata jeshi la polisi ambao wako kwa ajili, wakiwaambia unafuata unaenda barabara fulani, tuwatii. Tukumbuke kwamba tuna wageni wengi wanatoka barani Afrika, zaidi ya nchi 54 watakuja hapa. Sasa ni vizuri kila mwenye chombo cha moto akajua kwamba tunakwenda kuwapokea. Lakini wana Dar es Salaam tukakae mkao wa kula, tunapokea wageni wengi, wafanyabiashara, ndugu zangu wenye hoteli wajue kwamba tunawapokea wageni. Nilikuwa jana na watania ndugu zangu wa Kariakoo, wale wasiojua Kiportugizi wajiandae, wale wasiojua Kifaransa wajiandae. Kwa maana gani? Tutapata wageni wa kila aina ambao watakuja kuangalia maeneo yetu ya kibiashara, lakini maeneo yetu ya mahoteli na wale wenye maeneo ya kistarehe pia tuwapokee wageni wetu hao.